Samia Suluhu Hassan.
Rais Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa Tanzania tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2021 baada ya kufariki kwa aliyekuwa Rais John Pombe Magufuli. Samia aliyekuwa makamu wa rais wa taifa hilo alichukua jukumu la kutangaza kifo cha Magufuli na kuendesha mazishi yake. Kuapishwa kwake kukamfanya rais wa kwanza wa kike wa taifa hilo na pia eneo la Afrika Mashariki. Kabla ya hapo alikuwa mwanamke wa kwanza nchini humo kuwa makamu wa rais. Dr. Samia alizaliwa mwaka 1960 na anatokea visiwani Zanzibar. Yeye ni rais wa pili wa Tanzania kutokea Zanzibar, wa kwanza akiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi aliongoza taifa hilo kwa miaka 10 kutoka mwaka 1985 mpaka mwaka 1995. Kwa Watanzania wengi, Samia alipata umaarufu zaidi wakati alipoteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba lililoteuliwa mwaka 2014. Wakati huo Tanzania ilikuwa katika mchakato wa kutengeneza katiba mpya. Alishiriki siasa za Zanzibar na kuteuliwa waziri wa vijana na baadaye waziri wa utalii na biashara hadi mwaka 2010 wakati alipochaguliwa katika Bunge la Kitaifa la Tanzania kama mbunge wa eneo la Makunduchi. Samia ni msomi wa kiwango cha shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Manchester nchini Uingereza. Aidha, aliajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya Zanzibar mwaka 1977 na akapanda ngazi hadi kuwa afisa wa mipango ya serikalini. Alihudumu pia kama meneja wa mradi wa shirika la chakula duniani WFP huko Zanzibar. Alipoingia madarakani kama rais, Suluhu alionekana kubadilisha msimamo uliowekwa na Rais Magufuli, ulioonekana kupuuza uwepo wa ugonjwa wa korona na kuruhusu chanjo kutolewa nchini. Aidha, aliendeleza miradi iliyokuwa imeanzishwa na Rais Magufuli na kunadi Tanzania kimataifa, hasa katika sekta ya utalii, kando na kuonekana kuruhusu uhuru wa kujieleza na kufanya vikao na viongozi wa upinzani. Lakini katika miaka ya hivi karibuni, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamekashifu uongozi wake kwa madai ya utekaji, kuiwekea upinzani vikwazo ambavyo pia ni pamoja na kuwatia nguvuni viongozi wa upinzani na kuwazuia kushiriki katika uchaguzi mkuu. Hata hivyo, rais huyo ameagiza kuchunguzwa kwa madai ya utekaji na pia kuahidi katiba mpya.